Amewataka Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu mzozo unaoshuhudiwa kwa sasa. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi hao wamesema ni jambo la kuvunja moyo kuona viongozi kulumbana hadharani badala ya kufanya mazungumzo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la maimamu CIPK Abubakar Binni, wamesema katiba ya sasa yafaa kuangaliwa kwa kina. Aidha, viongozi hao wametaka baadhi ya wabunge wanaochochea kuondolewa kwa naibu rais kuheshimu ofisi hiyo, wakisema hatua hiyo huenda ikazua taharuki pamoja na kuhujumu miradi ya maendeleo.
Haiwezekani ya kwa kuwa watu wawili wako katika ofisi moja hawapangi, vichwa zao hazikai pamoja, wanalumbana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Hili ni jambo ambalo halifai kuvumiliwa. Tunashukuru tumemwona rais mpaka sasa hajaongea kitu. Kwa hivyo ni kumaanisha wanaofanya hili ni wale wa chini, na wakifanya hivyo ni lazima wakanywe, wawe na nidhamu, wawe na heshima. Taifa ni kubwa kuliko mtu yoyote.
Kama nyumba zetu, kama mama na mzee wanakombana, anasumbua akili ya watoto. Sasa watoto wanasumbua hii wazazi wanafanya nini? Wanasumbua sisi akili.
Mimi ningeomba viongozi ambao wanashinda wakisumbua Deputy President, tukiongozwa na Kinanga Ichung'wah na wengine, mbona hamufikirii? Mbona hamkai chini kama jamii muweze kufikiria kwa nini munapiga huyu kiongozi ambayo ni mtoto wenyu?
Na tukitoka kule Eldoret nataka tupate